Enda kweli.
Nguvu ya Omega kanisa. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya ushuhuda mzuri mchana wa leo. Hayo makofi hayatoshi. Shangilie Bwana kwa nguvu. Baba huyu alikuwa ana kesi ya zaidi ya miaka 4 ya eneo lake. Na kulikuwa kuna kipindi mtu wa Mungu nabii alikuwa anatembelea maeneo ya watu na aliweza kufika katika eneo lake na kulifanyia maombi. Lakini baada ya pale baba huyu ile kesi yake iliendelea kusikilizwa lakini bila mafanikio. Ibada ya tarehe 2 mwezi huu wa 5, mtu wa Mungu nabii alitoa neno la kinabii kwa kanisa zima. Na baba huyu akalichukua lile neno na kutembea nalo. Mtu wa Mungu nabii alisema kwamba tarehe 5 mwezi wa 5 ni tarehe ya kinabii, na hakika Mungu anaenda kufanya jambo kwenye maisha yako. Baba huyu alichukua lile neno, na ile tarehe 5 mwezi wa 5 ilikuwa ni siku ya kesi yake. Na siku hiyo hiyo baada ya kesi kusikilizwa, baba huyu akashinda ile kesi na kesi imekwisha. Hebu mshangilie tena Bwana kwa makofi.
Sema tarehe 5 mwezi wa 5.
Nitakushikia hizi.
Na wewe unataka tarehe yako ya kumaliza kesi za vitu vyako vyote. Unataka nitamke neno juu ya kesi zako zote. Kesi ya ndoa, kesi ya mahusiano, kesi ya biashara, kesi ya ajira, kesi ya watoto. Kesi yoyote naitamkia iishe tarehe 30 kwa jina la Yesu. Kesi yoyote ishie tarehe 30 kwa jina la Yesu mwezi wa 5. Kesi yoyote ishie tarehe 30 mwezi wa 5 kwa jina la Yesu.
Every case should end on the 30th of May in the name of Jesus.
Ongeza makofi yako mbele za Bwana. Okay, tumsikilize jina, anaitwa nani na anatokea wapi na kesi yake kwa kifupi.
Nguvu ya Omega. Mimi naitwa Ruben Lubanga na natokea huko Kigamboni.
Ndiyo. Amen.
Amen. Yes, nimekuwa hapa kwa muda lakini wakati wa ushuhuda umefika. Amen. Mungu wa Omega amenitendea.
Okay baba, umepitia changamoto gani na ulikuwa na kesi?
Nilipokuja hapa nilikuwa sitaki kwenda kanisa lolote, nilifanya kukaribishwa, nilikuwa nimepata matatizo, nilikuwa nimetekwa kwa ajili ya eneo langu, na wakati huo pia nilikuwa nimesumbuka sana yani. Nikawa nimekimbilia hoteli moja inaitwa Itika.
Ulitekwa kwa ukatoroka, ukaanza kuishi hotelini.
Mwanzoni nilitekwa. Nikatoroka hoteli moja inaitwa Itika baada ya kuachiliwa.
Ndiyo.
Na wakati naishi pale hotelini Itika pale,
Sababu ya kutekwa ilikuwa ni kwa sababu gani?
sababu moja kwanza ilikuwa kwamba mimi nifungiwe chini nife wachukue eneo.
Kwa hiyo sababu ya kutekwa ilikuwa ni kukunyang'anya eneo.
Ndiyo.
Eneo liko wapi?
Eneo liko Kigamboni, ni beach iko kule Kigamboni Beachland, ambayo ni Beachland.
Ni Beachland. Ina ukubwa gani?
Hii Beachland ina eka 45.
Beachland ina eka 45.
Ndio.
Kwa hiyo walitaka wakuue wachukue eneo.
Wanataka waniue wachukue eneo. Sasa baadaye balozi zikapiga kelele, nikasikia balozi ya Tanzania, balozi ya Kenya zikawa zinapiga kelele, nikasikia nimepelekwa sasa kituoni polisi.
Okay.
Kule polisi ndio nilijulia mambo kwamba nimewekwa hapo. Nia ni kunimaliza. Na wanachotafuta ni eneo.
Wanachotafuta ni eneo.
Ni eneo.
Yeyote yule anayetafuta uhai wako ili achukue mali yako, ninampiga moto na mbamiza kwa jina la Yesu. Ndugu zangu, haya yalitokea kwa Mfalme Daudi kwenye kitabu cha Zaburi 41 mstari ule wa 5. Mtu mmoja anaweza akanisoma. Nisomee Yusuf. Atakufa lini jina lake likapotea. Kuna watu wanakuwazia ufe ili jina lipotee ofisini wachukue nafasi. Nataka nikwambie hautakufa kwa jina la Yesu. Kuna watu wanakuwazia ufe ufe tu watakufa lini. Kuna watu wengine wanasema Rolinga atakufa. Mimi sifi mpaka niimalize kazi. Amen. Zaburi 41 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya Atakufa lini jina lake likapotea? Atakufa lini jina lake likapotea? Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Atakufa lini jina lake likapotea? Zaburi 41 mstari wa 5. Umepata baba? Njoo nisomee Clement. Ehe. Umeona kwamba mambo yote yapo? Njoo sasa. Umeona kwamba kila kitu kipo? Uliwahi kuliona hili andiko?
Hapana. Sikuwahi kuliona. Adui zangu wananitaja kwa majina, kwa maneno mabaya. Atakufa lini jina lake likapotea?
Umeona? Kwa watu wengine hapa wanakuazia, wanakutaja kwa mabaya. Huyu si afe, afukuzwe kazi. Hii nafasi tuchukue, afe, jina lake tuchukue, nafasi yake tuchukue, position yake tuchukue, eneo lake tuchukue, nyumba yake tuchukue, mkewe tuchukue, familia tuchukue. Atakufa lini? Wengine ni ndugu zako wa karibu. Atakufa lini? Wakisikia tu unaumwa wanasema amekaribia kufa, wanashangaa umetoka. Wengine wanawaza hata wape madaktari hela wakuchome sumu ya sindano ya sumu. Lakini haufi mpaka kusudi la Mungu litimie. Ndicho alichomfanyia huyu baba. Atakufa lini tuchukue eneo? Sasa hajafa na yupo Omega ndo afi. Na eneo hawachukui ndo lishaingia mikononi mwake. Haleluya. Ehe.
Sasa mara ya kwanza kusikia hii habari, kuelewa kinachonifanyikia ni nini, ni polisi wa huko huko Mbweni waliinuka kunisaidia, kuniambia ukweli wa jambo lilivyo.
Ndio. Ndio.
Sasa baadaye mimi nikawa nimekimbilia Itika Hotel
Ndio.
kama siku 20 na kitu, nasali tu sasa peke yangu, nimefunga huko naomba, na sitaki kwenda kanisa yoyote kwa sababu nilikuwa nimepata misukosuko mingi tu. Sasa siku moja kuna binti moja anafanya kazi pale, anaitwa Mary. Huyo Mary ni shahidi. Aliniona siku ya kwanza nikiletwa. Nilikuwa kama ambaye nimetoka Muhimbili hivi baada ya mateso.
Huyo Meli yuko wapi huyo shahidi?
Mary, kuna Mary.
Ah, mfanyakazi mzuri kabisa huyu. Tunaiombea hoteli ya Itika ijaze watu kwa jina la Yesu. Huyu mfanyakazi kama Yusufu kwenye nyumba ya kweli huyu mfanyakazi wa hoteli safi. Unaona alivyo smart. Mpigie Yesu makofi. Ehe.
Sasa huyu Mary akaniona siku ile nimeletwa, akafikiri nimetolewa Muhimbili, maana mimi nilikuwa na matatizo mengi ya kisukari, nini, pressure. Kila wiki mbili nilikuwa napelekwa Nairobi na naenda kupata matibabu. Sasa hawa wanajua mimi sina uwezo wa kuishi hivi hivi bila madawa nini, wananifungia mahali. Chakula hicho hakuna, sipimi damu, sipimi nini. Sasa huyu akaniambia siku moja twende nikupeleke mahali kanisani kwetu. Nikawa sitaki mambo ya kanisani, sitaki. Siku moja nikachoka, maana nimeishi sana pale ndani. Nikamwacha nikamfuate tu, anipeleke huko niangalau niangalie tu. Sio kwamba niwe, lakini angalau nitoe boredom. Kufika pale nilikaa mahali pale. Nabii akainuka toba, wachie hao, wachie, watie kwenye moyo, watakuja kukiri siri zote siku moja. Roho Mtakatifu akishafanya kazi juu yao. Walitaka ni tamaa tu, ni tamaa. Yaani nitakuona. Nabii huyu. Sasa nikasikia anasema mambo, akaniita kule ofisini, alipokuwa akiongea ni mambo yale yale mapolisi alikuwa anaongea. Na yeye alikuwa hayupo.
Power.
Basi na mimi nilipokaa hapa kwanza nikawa nimeshangaa, mbona anaitwa hii kanisa Omega? Hii Omega hii kulikuwa na mkubwa wa nini? Wa media. Nikaanza kumwambia hii Omega ni nini, nikasikiliza, nikaona, nikaongea na nabii, nikaona mbona kitu ambacho kidogo ninakielewa. Ninakielewa kwa namna nyingine. Basi tukaongea, nikaona hapa ndio mahali pafanya nini? Pa kukaa. Hapa nimefika. Shahidi huyu hapa alinipokea asubuhi. Nilikuwa nimeletwa pale. Shahidi huyu hapa anaweza kukuambieni alivyoniona. Huyu hapa. Sikuwa hivi nilivyo kabisa. Nilikuwa nimekwisha, ni bado tu, yani kama kufa tu kabisa. Basi nimekaa hapa siku hadi siku. Nilikuwa napata nguvu. Siku moja maana familia yangu kule nje yote kwa imejua kwamba mimi sasa hali yangu ni mbaya nini, siwezi kusimama hata kuongea, labda nakufa. Sasa nilipokuja hapa baada ya siku chache Tukaendelea kukaa kwenye uwepo. Nilipoongea na wao kwenye simu, walisema huyu mtu ndio aliyetekwa kweli? Mbona sauti yake inatoka na nguvu zaidi ya vile ilivyokuwa before? Sasa yani hatua hadi hatua, hatua hadi hatua, nimekuwa nikiona nguvu ambayo sio ya kawaida. Baada ya muda, kuna huyu mama Waitika hapa, yeye huwa anashika sana nini hizi sadaka hizi. Akaniambia siku moja, wewe Mungu atakupa kitu cha roho yako. Akaniambia hapa Omega hapa nimepata mambo mengi sana. Nikiwa hapa hapa tu sijaongea mazito makubwa, kando na kufikia siku ya hii ya kufikia hii kesi. Hapa hapa najua sisi ni wanaume, na sisi tukiwa wanaume tuna kitu cha Mungu ndani yetu kama jinsi alivyotuumba. Umesikia nabii akiongea kuhusu wamama hiyo siku nyingine hiyo iliyopita, Jumapili iliyopita. Wamama hata wao wana nguvu ya ziada, na ndio sababu wakaambiwa wao ni wasaidizi wetu. Wao ni wa nini? Wasaidizi wetu. Kwa hivyo wao hawakuhitaji msaidizi, lakini sisi tumehitaji wasaidizi. Sisi ni kivuli tu. Hapa hapa kutokea mtu naye anatafuta nini? Anatafuta kanisa, naye pia ajue atafuta kanisa, atafuta kanisa. Tukakutana. Nabii akasema divine connection. Divine connection, nikapata mahali pa kushare ndani ya moyo wangu. Nashukuru Mungu.
Wow. Sasa hiyo kesi turudi kwenye eneo lako. Eneo la hilo eneo la kiwanja, na nini kimetokea sasa?
Sasa hii kesi mimi nilikuwa nimeshtakiwa kwenye eneo langu lenyewe, nimenunua mwenyewe, alafu mtu anataka kunipora na kuja kunishtaki. Ana hela nyingi na yeye pia, na anajua kwamba yeye alitapeliwa.
Na hiyo kesi imedumu kwa miaka mingapi?
Kesi ilikuwa miaka 4 mpaka leo, tangu 2017.
Miaka 4. Okay, ulipokuja hapa nini kilitokea sasa?
Sasa nilipokuja hapa nabii alikuwa anatembelea kwa nyumba za kwa mahali na manyumba na maeneo ya watu. Sasa siku moja saa 7 za usiku mpaka saa 8 za usiku nabii ameniita Kigamboni. Yeye ameshafika Kigamboni. Anaenda kila nyumba, anaenda kila nyumba, anaenda kila nyumba. Nikachukua bajaji huyo mpaka huko. Na ni mbali, ndege yuko village kule. Mbali kweli, kilomita 20 kuanzia feri. Usiku huko kule kwenye mibuyu giza. Akaenda kule akakanyaga kule kwenye bichi usiku, bali hata mimi mwenyewe huwa nilikuwa sina confidence ya kwenda saa kama hizo mwenyewe peke yangu. Fika kule akachora ramani kwenye beach, tukasimama na kanisa na mainjilisti nani timu yake. Akachora ramani ile eneo akalidai. Kulidai akaniambia haya sasa.
Unaichora wapi sasa hiyo alama?
Ulichora kwenye mchanga.
Kwenye mchanga. Nikawa nakuuliza upana wa huku wa huku. Alafu nikaanza kulidai kwa maombi.
Akaanza kuidai sasa kwa maombi. Basi kama kawaida tu, lakini wanakuja na nguvu, hawachoki hawa. Kuna kitu ambacho si wao wenyewe, ile nguvu ile ya kuendelea ile si wao wenyewe.
Mwambie jirani yako nikikuchora chini nikakudai una shida. Haleluya. Wewe nachora eneo nikamaliza nikaanza kumdai Mungu ili eneo lije lije lije. Haya, nini kimetokea baada ya hayo maombi?
Baada ya hapo ukarudi tena sasa wewe sasa ukaniambia njoo twende. Nikaja mimi na rafiki yangu ambaye nimekuwa huwa niko naye hapa, hata mke wake baada hiyo nilikuwa sasa nimekutana nao na wao wakaingia kunisaidia, walinikuta pia katika ile hali niliyokuwa kule Itika.
Ndio.
Huwa nacheza nao hapa. Akaniita na huyo rafiki yangu yule ana dance sana yule Mkongo yule. Kisiano, tukaenda kule na nabii na mama nabii kutembea.
Sasa amekuja sasa kuweka, maana nilikuwa kila nikijenga kule nyumba zinavunjwa.
Kila ukijenga wanakuja wanavunja.
Wanakuja wanavunja. Siku wanavunja.
Kila ukijenga wanakuja wanavunja nyumba. Ulijenga nyumba ngapi wakavunja?
1, 2, 3, 3. Wanakuja usiku.
Nyumba tatu zote wanavunja.
Na silaha, kamata vijana pale kuwafunga kamba, toka kuwaua, Lubanga kitu gani?
Wanavunja alafu wanaondoa. Okay. Haya, baada ya kuja hapo nini kimetokea na neno la kinabii lilisemaje na leo una nini?
Nabii kwanza akaenda akakanyaga pale mahali akasema hapa ndio unajenga sio?
Baba anasisitiza nilivyokanyaga pale.
Akakanyaga pale. Akaombea pale kwanza. Akaangalia akasema hata hii ramani imechorwa na wezi. Akatengeneza pale akaomba, akafini, akaondoka. Nikaanza kujenga sasa. Kujenga hii ilipanda, ilipanda, ikapanda, ikapanda kweli kweli. Wakaja kuvamia, wakakamatwa kule nje. Mimi sijui. Kuwekwa ndani. Miaka miwili wamefungiwa na kutupwa nchi nyingine. Waondoke. Sasa wanasakwa na askari na serikali. Ushahidi wao mahakamani hawawezi kutoa. Baada ya nani? Nabii kuja kukanyaga pale na kuwekea hiyo jiwe.
Kwa nyakati zote ulikuwa ukijenga wanabomoa na hakuna hatua yoyote.
Hakuna hatua, hakuna hatua.
Nilipokuja nikakanyaga tu walivyotaka kubomoa wakakamatwa. Kwa baada ya kukanyaga na kuombea huo msingi uliokuwa umebomoka umejenga na hapajabomolewa.
Wakakamatwa kama tu nje. Wamepigwa, ni mbaya.
Power.
Pigia Yesu makofi. Huyu baba ni ashapigwa. Leo nakujengea nyumba yako, mapepo yataiangusha kwa jina la Yesu.
Amen.
Wavamizi hawatavamia eneo lako kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakija kuvamia wakutane na sura yangu usiku wa manane, iwafukuze na iwachape mijeledi.
Oh, yes. Oh, yes.
Ay. Malizia sasa baba.
Yaani sijui nisemeje. Sasa haya mambo yote haya, kuna wakati huo mambo yote yakaanza kufanyika kule, nabii alikuwa anafundisha somo moja linaitwa wenyeji wa nchi.
Wenyeji wa nchi.
Mambo yote mpaka hapa tulipo leo, masomo haya tunafanyia hapa. Kuna mlolongo fulani ukifuatilia kama ulikuwepo, yanaanzia kule kwenye mafundisho ya wenyeji wa nchi. Na kakupa na haya mafundisho kanda zake ziko hapa. Volume 1, 2, 3 kama mpaka 4 hivi. Ziko hapa. Na akatupatia anointing fulani. Hizo ningependa, naomba kila mtu atafute kwanza, atafute hayo mafundisho. Haya mafundisho ndani yake kulikuwa pia na viti vya enzi. Haya mafundisho ni muhimu kwa yeyote yule. Sio lazima tu kwamba uwe mgeni, hata wewe ulioko hapa unahitaji hizo kanda.
Amen.
Kutokea hapo sasa.
Ndo hizi ndo haya masomo anawaambia hatari za wenyeji wa nchi. Part 2, part 1. Hii ni DVD, hii ni CD. Ndo haya anawaambia, naona wameniletea hatari ya wenyeji wa nchi. Nilifundisha hili somo. Hili somo ni hatari kweli. Lilibadilisha historia za watu. Hii nadhani ni si ni audio, si na video. Hatari ya wenyeji wa nini? Hatari? Hatari. Na wenyeji wa nchi wapo kila mahali, mpaka ofisini kwako, mtaani, kila unakoishi, wenyeji wa nchi wapo. Kama hujawashinda wenyeji wa nchi, ni ngumu kufanikiwa mahali unapokaa. Hata kama ni ofisini, ni ngumu kupata cheo. Kila mahali kuna wenyeji wa nchi. Ili somo hili, very powerful sermons. Hallelujah.
Amen.
Siwezi kukuita uje uchukue mikononi mwangu, si ziko pale mbele. Tunapoteza muda hapa. Kafate pale.
Sasa kuna mambo alifanya akatupa kufanya pale, na tukaendelea na haya masomo ya hizo vitu vya enzi kwenye wenyeji wa nchi.
Ndio.
Baada ya hiyo hao watu maadui waliungana, ni grupu kubwa mno, zaidi ya watu 20. Wengine wakafika mpaka Ikulu. Oda ikatoka Ikulu, tukaitwa. Kaitwa huko kwa wakuu wa wilaya kule. Kuliwabadilikia ambavyo hawajawahi kuona. Na wakaambiwa watafanywa mfano. Wamepeleka huko, Wanaambiwa hapana, na tutawafuteni, na walifutwa. Hakuna jinsi nyingine.
Okay, sasa hivi sasa imekuwaje ukashinda kesi?
Sasa baada nimeshinda kesi na watu wameanza kukamatwa, yule kuna ile funga kushoto, funga kulia, si ni bamiza.
Ile bamisa. Sema funga juu, funga chini, funga kulia, funga kushoto.
Funga kushoto.
Sema bamiza.
Bamiza.
Haya, tuambie hiyo bamiza hiyo.
Sasa hiyo bamiza hiyo ndio niliona vizuri sasa, nikaona ikifanyika katika baada ya maombi yake. Kuna yule mwizi mkuu ambaye ndio ana finance, anawapa hela hao wengine wote ili waingie upande wake, alafu wasimame na yeye wanipige. Yeye ndio alikuwa wa kwanza sisi kumfunga kwamba yeye hana haki pale na anatakiwa aingie mahakamani anilipe fidia. Akawa amefungwa, sasa hawezi kwenda kule.
Wow.
Ila sasa anawatumia hao wengine. Wa pili naye pap kamatwa kesi alipe fidia. Pap naye pia hawezi kuja. Akabaki mmoja msumbufu sana. Mmoja msumbufu sana ndio huyu wa tarehe 5 mwezi wa 5 huyu. Naye hivyo hivyo pap fungwa. Kap. Sasa wote wamefungwa walipe fidia. Kila mtu, hakuna anaweza kuja
Huyo msumbufu ndo akang'olewa kwa neno la kinabii
kabisa na kubamizwa.
na kubamizwa. Na amuru wabamizwe wote waliokutesa wiki hii. Na amuru wabamizwe wote waliokutesa wiki hii.
Amen.
Nasema na wafunga juu.
Nafunga chini, nafunga kulia, nawafunga kushoto, na wabamiza.
Tarehe 5 mwezi wa 5
Tarehe 5 mwezi wa 5
Mei ikatokea hiyo hukumu. Hukumu imeshatolewa na ikaweka mlolongo wote mpaka juu. Tarehe 5 mkireplay ile kanda ile video mtasikia na kusema alisemaje. Kuna wengine hapa natamani kuwakamata tu niwalete hapa juu, mwambie wewe wewe wewe. Siku tatu tarehe 5 imetokea live live.
imetokea. Live live.
Yeah.
Pigia Yesu makofi. Hebu msalimie jirani yako salamu ya vita. Ehe.
Just greet your neighbor with a greeting that I tie them up, I tie them down.
Ehe. Ehe.
I tie them at the left, I tie them at the right, and I knock them down.
Ehe. Wengine wanajifanya wastaarabu hapa, nitasimama wote. Haya, simama juu. Sitaki kuomba wewe. Ehe. 1 2 3.
I tie them at the up, I tie them below.
Ehe. Ehe.
I tie them on the right, I tie them on the left, and I knock them down.
Ehe. Ehe. Tayari wamebamizwa wiki hii kwa jina la Yesu. Sema wabamizwe.
They already knocked down.
Sema wabamizwe.
We knock them down.
Wow. Sasa baba, unaambiaje wengine kuhusu Rolinga na Yesu Kristo na madhabahu hii?
Ningependa kusema jambo moja, na ili mnisikize vizuri sana.
Ndio. Ili ayasikiliza vizuri mzee. Unajua baba kama huyu nywele zimeisha kabisa.
Sikizeni vizuri.
Akiongea aongei uongo.
Sikize vizuri sana, sikizeni vizuri sana.
Ehe.
Mimi nimepitia huduma nyingi.
Shika hii mic ili wamsikize vizuri. Ehe, ongea.
Mimi nimepitia huduma nyingi. Na dunia nimeitembea. Nimeona mambo mengi sana. Nimehudumu katika huduma. Nikikwambia mambo mengine pengine sijui, lakini nikikwambia hapa kuna Mungu. Hapa nikikwambia hapa kuna Mungu. Kuna Mungu. Usidanganyike. Usidanganyike. Shikilia hiyo neema iliyokuleta hapa.
Okay, labda nafikiri tu wewe ulikuwa unafanya kazi gani na umefanya kazi zipi?
Mimi fani yangu original kabisa ni mhandisi wa mawasiliano na ndege za ndege, yani aeronautical telecom engineer.
What?
Aeronautical telecommunications engineer. Yani nilikuwa nasimamia viwanja kama vya Jomo Kenyatta Airport nini vyote kwa mambo ya navigational aids, na nimesomea hapa Afrika Mashariki, nikasomea Ufaransa, nikashikana na Israeli, Nimetrainiwa sana pia na Waisraeli na nimefanya kazi kwenye makampuni makubwa mazito kuhusu teknolojia.
Engineer. Kuhusu teknolojia.
Haya mambo ambayo sasa mnafunga hapa kiwanjani hapa Jomo Kenyatta Airport nilifanya mwaka 80 na ngapi? 83, 84 ndio nilikuwa nafanya mambo, nikafanya kazi kwenye zile meli za nini, submarine base nuclear, kule kwa submarine za jeshi la Ufaransa kama engineer wa data wa communications huko chini.
Basis.
Wakati huo tunasoma kule na askari wale walikuwa wa Saddam Hussein kabla vita vya kwanza vya Bush.
Wow. Unajua lugha ngapi?
Kabla baada ya hiyo nimeshikana na, alikuwa wakati huo yeye ndio mkuu kiongozi wa director wa mawasiliano
Nimeambia unajua lugha ngapi? Nimeambia unajua lugha nyingi. Unajua lugha ngapi?
Kiyahudi
Unaongea Kiyahudi. Umefanya kazi na Waisraeli.
sana.
Okay, ulikuwa mtumishi, mchungaji.
Mimi pia nimekuwa mchungaji.
Ulikuwa mchungaji.
Lakini pia nimekuwa nani partner wa nini mambo ya mawasiliano, suluhu kwenye jeshi, kwenye anga za kawaida, popote pale tumefanya, na mambo mengine siwezi kuyataja.
Okay, tayari wameshakuelewa. Wale wenye akili wameelewa. Kwa hiyo sasa huyu mtu wa hivyo akikwambia kuna Mungu uelewe. Haya, waambie sasa, sasa hivi watakuwa.
Sasa choice moja kwanza ya jina la hii huduma, kama mafundisho aliyofundisha haya ni mafundisho ya ndani sana, lakini anajaribu kuyafanya yawe mepesi kueleweka na sisi na kawaida hapa, lakini hapo ndipo kuna nguvu yenyewe. Na usitarajie kwamba leo leo tu kila kitu kitatoka basi mambo yakwisha. Usije hapa kwamba unakuja kutabiriwa. Wewe njoo hapa kwamba unakuja kukutana na Mungu na mafundisho. Hilo. Hata yeye nabii mwenyewe pamoja na kipawa hicho anaomba na kupigana usiku na mchana abaki na hiyo neema. Kuna siku amewambia hapa, hata mimi mwenyewe nabii naweza kwenda kwa Mungu nikaambiwa wewe sikujui, toka. Sikutambui, sikujui. Oh, niliponya watu, nilifanya mimi sikujui. Ukiona mtu anakiri mpaka hapo. Anakiri mpaka hapo, hajikwezi. Heshimu sana. Cha pili, nilipokaa na yeye nikamdadisi haya mambo ya Omega. Hata Israeli walipewa ile eneo. Walipewa ile eneo na Mungu mwenyewe, lakini miaka zaidi ya miaka 3000 wana imani na wanapigana siku na mchana kuliweka lile baki la kwao. Sasa wewe sio tu leo. Alafu kwanza hii desturi ya maombi haya tunaofanya hapa inatakana iwe sehemu ya maisha yako ya kawaida. Sio tu Jumamosi au sio tu Jumapili. Hapana. Hii imani ya wenyewe kwao, hata ofisini kama TTCL kama wapi kule, kawaida kuna mkubwa wa mambo ya dini. Hata kwenye kampuni private. Yaani kila sehemu ni sehemu ya kuabudu na kumtafuta Mungu kila dakika, kila kitu. Ukiona hata ukienda choo lazima usali, ukivaa nguo lazima usali. Yaani hakuna kitu cha kuchukulia juu juu. Fikiria huo mzigo jinsi ulivyo. Ndio maswali kakiuliza hapa, nani siku zangu tarehe fulani mpaka tarehe fulani hajaamka akakosa kuomba, akakosa kusali? Ana maneno ambayo kwa bahati mbaya kama ile lugha uifahamu na maneno kama funzo hili la neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno lilikuwa na Mungu na neno lilikuwa ni Mungu. Very powerful. Kuna Genesis nini mpaka kutoka kutembea. Huo mwanzo haukuwa pale kwenye kitabu cha Genesis. Genesis sio mwanzo. Mwanzo ulikuwa kwa wakati wa wazo, hilo neno lilikuwa wazo. Genesis sasa ndio linatufanyika mwili. Hilo neno siku hizi linakuja na kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mungu anataka atoke huko juu alete mbingu hapa kwenye ardhi.
Na mbingu ni wewe, kwa sheria zake haiwezi kuja bila kuingia kwenye mwili wako. Akaona wewe huwezi kuja hapa chini bila kuingia kwenye mwili wako. Akamtumia mwanamke akusaidie kula ule mti ili uweze kushuka mbingu ya chini kabisa. Kuna mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya saba. Mbingu ya chini kabisa, ili akanyage pale kupitia wewe, na msaidizi wako ni mwanamke, ili uweze.
Hallelujah. Pigia Yesu makofi mengi. Wow. Tayari huyu baba yeye kashinda, na kupitia neno la kinabii kashinda, na adui zake wamebamizwa, wamefungwa juu, wamefungwa chini, kushoto na kulia, wakabamizwa. Sasa ni zamu yako na wewe kuwabamiza maadui zako. Na wiki hii watabamizwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema wiki hii watabamizwa kwa jina la Yesu Kristo.
I say this week they'll be knocked down in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua napotamkaga maneno ya baraka ukakimbia ukajiunganisha, kuna nguvu huwa inatokea, na ndio hiyo nguvu inabadilisha maisha yako.
You know, as I pronounce the words of blessing, you come and run and connect yourself. There's a power that comes out, and that power changes your life.
Kwa hiyo nataka nikwambie tu, jifunze sana.
Therefore, I just want to tell you that just learn.
Unapoona neno linahusu maisha yako, kimbia, chukua, fanyia kazi.
As you see a word concerning your life, run and take it and work upon it.
Na leo kila neno nililolitamka litaleta matunda kwa jina la Yesu Kristo.
And today, every word that I pronounce, it'll bring fruit in the name of Jesus.
Litaleta matunda kwa jina la Yesu.
It'll bring fruits in the name of Jesus.
Baba, eneo lako halitachukuliwa tena, na utakuwa mkuu, na uzao wako utakuwa mteule, miliki ya Mungu, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu.
Amen.
Watakaoshindana na wewe wanashindana na Mungu.
Amen.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
The man before you has been having a case for 4 years, and thus he came into this place having a very, he lost his hope for everything.
Tayari. Mungu akubariki sana. Pigia Yesu makofi mengi. Ongeza makofi yako mbele za Bwana.
But then after the man of God went and visited his area and drew a map on the place and claimed it.
Wangapi wamebarikiwa na ushuhuda huyu baba leo? Kama una kitu chako umepoteza, jiunganishe na upako.